Working as domestic workers in the Middle East, and I want to focus in Saudi Arabia.
Sikuwaidhania ya kwamba kuna siku ambayo yupo mbunge ndani ya bunge la Kenya atasimama na kuongelelea kuhusu vitu ambavyo vinafanyika Uarabuni ama kuhusu wafanyaji kazi ambao wametoka Kenya na kusafiri zao nchi za Uarabuni ili kutafutia maokoto familia zao.
And my reference will be the gravity of the reports concerning the mistreatment of Kenyans working there.
Huyu mbunge bana aliongelelea jana alipokuwa yamuuliza yule mteule ambaye karibuni ataidhinishwa kuwa waziri wa wafanyaji kazi nchini Kenya. Sasa kuna maswali kadha wa kadha ambao alikuwa yamuuliza. Je, vipi kuhusu hawa wafanyaji kazi vile ambavyo wanakuwa mistreated, wananyimwa chakula baadhi yao, na wengine wanapigwa mpaka kuuliwa, na wengine wanafungwa magerezani, wengine pasipoti zao zashikwa wakishafika huko, wengine wanauliwa na kuregeshwa nyumbani miili peke yake, wakati vyombo vyao ama vitu vyao ambavyo walipata wakiwa kule nje vyabaki huko huko, havirudi na mili hiyo hiyo. Na wengine bana wanasema we receive bodies without their belongings. Vitu zingine wanasema once mtu akishafariki hakuna justice ya hao watu ambao wamefariki, either mwanamke ama mwanamme. Wengine wanasema bado after death, once mtu akishafariki Uarabuni hakuna kitu ambacho kinaendelea kutokea isipokuwa utafanya kusikia ya kwamba uchunguzi bado unafanywa, uchunguzi bado unafanywa. Na mwisho wake akauliza swali, je, ni kitu gani ambacho kitachukuliwa hatua kwa hawa maagent ambao wanasafirisha watu, lakini baadhi yao wanachukua pesa za watu na kuzila, especially wale ambao wanasafirisha watu Canada na wanasafirisha watu Qatar, Saudia, Oman, wanachukua watu na kula pesa zao, millions of money zimeliwa wakati wenyewe hawajapata haki. Ni vipi wewe kama waziri mteule ukishaidhinishwa kuwa waziri utachukua hatua gani ili kukomesha jambo hili? Acha tumsikilize kwa utaratibu. Ni Aisha, not, I'm sorry, si Aisha, Mishi Mboko. Mishi Mboko ametoka Kwale, Mombasa 00 if I'm not wrong, ametoka sehemu za Pwani. So hilo ndo swali ambalo alikuwa yaliuliza jana pale maskani.
Thank you, Honorable Chairman. Honorable Chairman, my question will be on Kenyans working as domestic workers in the Middle East, and I want to focus in Saudi Arabia. And my reference will be the gravity of the reports concerning the mistreatment of Kenyans working there, ranging from denying of food, beaten to death, taken to jail, under unnecessary circumstances. Honorable Chairman, just recently, and I want to say thank you to you because you are among those people who assisted me, together with the Cabinet Secretary, Prime Minister Musalia Mudavadi, to bring the body of one of my electorates, a lady who was working in Saudi Arabia, traveled with his employer to Egypt. And after 2 days, he died under unclear circumstances. It took us 1.5 months to have the body brought to Nairobi, then transferred to Mombasa. Honorable Chairman, I know there have been some reforms regarding the same issues, but I'm feeling that somehow there's no law enforcement. And I believe they are what we call international labor standards or labor laws, and we also have those who are domestic. And most of the time you are talking about this issue, we are putting some reforms, but yet nothing is being done. Parts of that case which I've just mentioned, it has written that the death of this lady is under investigation. And this is not the first time. I had another previous case some months back. It had the same report that it is under investigation. But after that, there is no feedback, there is nothing, and it's just like that, and no justice is achieved on that. So my question is, do we have some protocol where should be followed in case of such unfortunate happenings that the family maybe need to follow so that they, to ensure that they get the body at good time? For as Muslim, you can imagine she was a Muslim and she had to stay in mortuary for almost 1 month and a half for her to come back to Kenya. So I'm like, this is an area where we have to put some policies or rather some measures. And I know we have some impediment because some of the countries, maybe they are not subscribing to the United Nations and especially on universal human rights law. And that is why it became very difficult. We have been putting so many resolutions at the international level regarding this issue of human rights violation. But still these cases keep on happening each and every time. And yet we don't know.
This family, they're just there, they get the body, nothing is being told to them, and sometimes even they don't get the belongings of that person. They just receive the body and that is all. Some of them, they're denying their passport, the passports are confiscated. Some of them, they're rendered jobless. They had to go and sleep in the mosque and in the street in Saudi Arabia. So I think this is a matter which we really need to deal with. My second question.
He can only do so if he's confirmed.
Yeah, if you are confirmed, that is. And my second question is a plan to address the challenges faced by online job seekers in Kenya, utilizing the Ajira platform which the government of Kenya Kwanza has initiated. But I know it has been marred by so many challenges, from digital infrastructure, especially in the rural area, lack of digital literacy, fraudulent job seekers, job offers, I mean job offers, whereby our youth have lost millions and nothing has been done on that. What kind of intervention will you implement to tackle these challenges and ensure equitable access to online employment opportunity to all our Kenyans and also protect them from these fraudulent offers? On a light note, on a light
Thank you.
So guys, wewe kama ni msafiri ama wewe kama ni mmoja ya watu ambao unafanya kazi Uarabuni, acha nisiseme ughaibuni, acha niseme Uarabuni sana sana, you have to congratulate this mama. Lazima tumpe heshima yake huyu mama na lazima tumpongeze kwa kile kitu ambacho yani alichukua ujasiri na kusimama na watu ambao wamesafiri nchi za Uarabuni special, japo ya kwamba yeye amespecialize peke yake na watu wa Saudi Arabia kwa sababu gender, yeye ni mwanamke, na hivyo basi watu wengi ambao wanakuwa mistreated Uarabuni ameona ni wanawake kutoka Saudi Arabia, na hivyo basi akasimama na hao ili kujaribu kumwambia yule ambaye karibuni ambaye anajiita Mutua, karibuni ambaye ataapishwa kuwa waziri wa watu ambao watakuwa wanafanya kazi, yani watu wa Kenya ambao wanafanya kazi, it doesn't care ambaye anafanya kazi nje ama anafanya kazi na nchi, kwa sababu yeye atakuwa anashughulika na leba na yeye ndio atakuwa anatoa idhinisho ya vibali vya watu ambao wanasafiri nje ya nchi, kwa sababu there's no way that wewe utasafiri nje ya nchi with a working visa ukafanya kazi nje bila hii wizara ambayo itasimamiwa na Isaac Mutua ishikilie hatua ya kwamba huyu tumemuidhinisha Alfred Mutua, that is, I'm sorry, lazima aidhinishe ya kwamba huyu tumemkubalia aende akasafiri kazi nje, na basi kuwe na vigezo ambavyo vitatumika ili waweze kuwalinda hawa wasichana na wanaume ambao wote wanasafiri kutoka Kenya kwenda nchi za nje kwenda tafuta maokoto kwa njia moja ama nyingine ile. So kuna vitu vingi ambavyo huyu jamaa ameelezewa ili avishughulikie. Ameongeleshwa something like passport, yani hii story ya passport. Story ya passport imekuwa kama kawaida in a way that paka sahii mtu, last time I did a video here, watu wakaniambia umuongo, passport lazima ishikwe. Sasa watu wamechukulia as if kushikwa kwa passport na bosi wako ni kama kitu cha kawaida, yani for them it's like a natural ama it's like a normal thing to happen, of which sio sawa sawa. Passport bosi wako hafai kuishika. So ni sheria ambayo Wakenya ama yule ambaye atakuwa waziri wa kulinda huu usalama ama kulinda sheria za mfanyaji kazi ambaye anasafiri nje ya nchi aweke vikwazo kwa hawa ambao wanaajiri wa Kenya, wa kwamba bana, mtu yoyote ambaye atasafiri kuja nchi yako, once ukikaa naye hakuna kushika passport yake. Inawezekana once sheria ikishawekwa ya kwamba hakuna kushika passport ya watu, hakuna, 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 it is hakuna, nothing else like that. Ameongelelea kuhusu mistreating house girl ama mistreat, I'm not, kuna mwingine hapo rafiki yangu ameniambia I should not use the word house girl. I'm sorry to use that. House managers ambao wanasafiri kwenda Saudi Arabia, house managers ambao wanasafiri kwenda nchi yoyote ya Uarabuni ama nchi yoyote kutoka Kenya, nje Uarabuni ama uzunguni kokote kule, some of them are being mistreated. So hapa pia tunaongelea kuhusu house managers being mistreated. Wanafaa waweke vikwazo ama wanafaa waweke sheria ambazo zitawalinda hawa house managers wasiweze kuwa mistreated endapo watakuwa kwa mbali. Being beaten, house managers, some of them are being beaten by their bosses. Yes, some of them they are being even beaten until death. Wanapigwa mpaka wanauliwa, wengine wanarushwa madirishani huko, but hakuna sheria ambazo zitaekwa mkakati mtu kama huyu endapo atapigwa ama atauliwa kitu kama hichi. Sheria gani ya Kenya ambayo itashikilia yule mtu aliyefanya vile ama yule bosi aliyefanya vile ili ahudumie ama awajibike kwa kisa kama hichi?
Ni kitu gani ambacho kitafanyika? Kwa sababu tumezoea ya kwamba visanga kama hivi vikitokea na vishatokea tayari, once ukiulizia ama familia ya yule mtu ambaye ndo amefanyiwa kama hicho, akishaendelea kuulizia ataambiwa hiyo swala liko kwa mikono ya serikali, linafanywa kazi, linashughulikiwa na litashughulikiwa miaka nenda miaka rudi, na hakuna majibu ambayo yatatokea. Ameongelea kuhusu pia wafanyaji kazi wengine wa kiume ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, some of them are being jailed with a wanafungwa jela without a good reason of it. Some of them kiukweli hapa naweza nikasema some of them wanafungwa kwa sababu ya sababu zao ambazo ni za muhimu. Hata wewe ukielezewa huyu amefungwa kwa sababu hii na hii utaelewa, but some of them unapata ni kesi ambazo wamewekelewa, mwisho wa siku wanafungwa, wao wengine wao wanauliwa kwenye vitu ambavyo havieleweki yani. Let's talk about those people ambao wanauliwa, wasichana ambao wanauliwa, mwisho wa siku wanaregeshwa nyumbani wakiwa tu ile ile mili. Unapata wasichana wengi sana, labda wengine wamesave pesa zao wakiwa Saudi Arabia, wengine wamenunua vitu vyao wakiwa Saudi Arabia, wakiwa Qatar, wakiwa nchi yote ile, ama hata jamaa pia, mtu wote, mwanaume mwanamke, labda mtu amejitengeneza kila kitu, mwisho wa siku amekufa kwa kitu ambacho hakieleweki. Yani ushaona ile mtu amefariki, amepatikana labda hana kidney, amefariki amepatikana labda amekatwa mahali fulani, labda mikono imekuwa chopped out, kitu kama hicho. After postmortem, ile habari after postmortem haitoki. Wale wanafamilia wakisubiria kitu gani ambacho kimemuua mtu wetu hawapati ile habari kamili. Alafu mwisho wa siku anapelekwa nyumbani mwili peke yake tu, hakuna ripoti, hakuna vitu vyake, hakuna anything, hakuna support ambayo itakuwa kama compensation, hakuna ile justice ambayo itafanywa kuhusiana na ule mwili ambao umefika Kenya. Hivyo ni vitu ambavyo huyu mama Mishi Mboko alikuwa anaviongelelea ili viweze kutatuliwa ama viweze kufanyiwa kazi. Kitu kingine ambacho alikuwa ongelea sana sana wale ma agents ambao wanaibia pesa watu ambao wako Kenya. We have those agents ambao ni madalali ambao wanachukua pesa ili wasafirishe watu Kenya, kutoka Kenya kwenda nchi za Uarabuni ama nchi zingine za uzunguni, something like Canada, Qatar, Saudia. Those people wengi wao wameiba pesa, millions of money zimeibiwa kule, lakini sasa ukiangalia serikali haichukui sheria yoyote dhidi ya watu kama hao. Sasa ndio mama pia alikuwa yasimama ulizia kwa nini serikali hamchukulii hatua watu kama hawa, mwafaa kuwachukulia hatua kwa sababu kile kitu anachokifanya sio sahihi. So kiukweli kabisa, wewe kama ni msafiri ama kama wewe una akili timamu, nafikiri ni sawasawa umcongratulate huyo mama. Tafadhali shuka kwenye comment hapo na useme Mishi Mboko congratulation. Na hivyo basi tumwombe Mwenyezi Mungu ili huyu jamaa ambaye anajiita Alfred Mutua akishaidhinishwa kuwa waziri kamili wa wafanyaji kazi Kenya aweze kushughulikia hili swala, ili Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia pamoja na zile sheria ziweze kufanya kazi wenye tumesafiri ama ambao wanataka kusafiri ama ambao tayari wako nje ya nchi waweze kusaidika na swala kama hili. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.